Fresh mwanangu.
Mbona kama ni maneno mengi?
Mi vitu vinanikera mwanangu. Yaani haiwezekani kila siku tunaongea kitu kimoja. Yaani kila siku tunaongea lugha moja. Yaani ligi kila siku ni waamuzi, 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 waamuzi. Kama vipi basi wachane nao, watolewe kabisa, watafute vijana wengine wadogo wadogo wasiojulikana kwa waje wachezeshe. Chukueni waamuzi wa championship waleteni ligi kuu. Waamuzi kila siku wanarudia rudia makosa yale yale, maamuzi gani sasa? Muamuzi anaonekana kabisa kaingia kwa maelekezo mechi ya leo kwamba Yanga leo anadondosha alama. Sasa kama mpo kwenye ligi, yani Yanga mnaitaka icheze ligi alafu mnaiforce au mnaitengenezea mazingira ya dondosha alama, kuna umuhimu gani sasa wa kuacha icheze?
Waamuzi, hebu unaweza kunikumbusha baadhi ya matukio ambayo unasema hapa Yanga wameonewa?
Offside ambaye Max anasema ni offside, ilikuwa ni offside ile. Goli la Dube lile. Ile nini penalty ya Dube. Haya, hii mechi kweli ya kuongezwa dakika 2?
Hapana.
Yaani angalia, wewe angalia hivi vitu vinavyokuwa vinaendelea. Angalia faulu zilizokuwa zinapulizwa kwa upande wa Simba, angalia wa nini? Wa Azam na faulu zilizokuwa zinapulizwa kwa upande wa Yanga. Ni sawa?
Naona kama ni sawa.
Hapana, sio kweli. Yaani angalia, refa ulikuwa muona alikuwa mkali sana katika maamuzi ya Yanga Afrika. Lakini kwa upande wa Azam vitu kibao kapeta. Sasa mambo gani hayo rafiki yangu? Yaani kuna inafika wakati unaona kabisa hii timu inalazimishwa ipoteze alama, idondoshe alama. Mmetuwekea mechi back to back, basi hamjatosheka. Sio, umeelewa? Haya, hata waamuzi pia. Huyu mwamuzi wa leo kachezesha vitu gani? Yeye na wasaidizi wake pembeni wamechezesha vitu gani? Yaani kitu gani wamechezesha leo?
Baraka, lakini huyo mwamuzi unamsema ni kama alikuwa anagawa njugu kwa upande wa Azam, kadi za njano zimetembea sana.
Sasa unatoa kadi za njano ambazo zina manufaa zinatusaidia nini sisi? Yaani kadi za njano ambazo hazina manufaa zinatusaidia nini sisi? Matukio amua matukio yale. Goli la Max, ile Max alikuwa anaenda kuweka goli la wazi kabisa. Unasema eti ni offside. Kweli offside gani inakuwa vile? Inafika wakati rafiki yangu, timu ambayo imejiandaa vizuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo ina maandalizi mazuri, acheni ichukue ubingwa. Sawa, Yanga Afrika ametengeneza standard yake. Sawa, sio kama anachukua ubingwa kwa sababu ya bahati mbaya, kuna standard ameiseti. Sasa nyinyi msiforce Yanga Afrika ishindwe kuchukua makombe. Yaani kinachoonekana sasa hivi wanafosiwa Yanga wasichukue ile kombe la msimu huu. Yaani katika msimu tuna kazi msimu huu. Tunapambana yani ratiba ya mabodi ya ligi na TFF, lakini bado tunapambana na marefa. Sasa Yanga Afrika hivi kweli jamani, kweli?
Baraka, hem turudi ndani ya dakika 90. Sare ya leo ina maana gani kwenu?
Yaani kwa upande wa sare kutoka kwa Yanga Afrika kwenye big match sio mbaya kwetu kwa sababu sisi, yani ngoja nikwambie kitu, kwenye ligi big games sawa, lazima utengeneze hiyo mindset kwamba unaweza ukashinda au ukapata sare. Lakini hizi mechi nyingine hizi moderate team unazifunga na unakusanya alama na unapokuwa bingwa. Kwa sisi Yanga Afrika kupata suluhu na Azam kwetu is not bad. Sijui umeelewa? Japokuwa sio matarajio yetu kwa sababu huku kwingine sisi tunachukua alama. Sasa kuna watu hata hizi timu ndogo zinawashinda. Sijui umeelewa? Alafu unahangaika na matimu makubwa wakati hizi timu ndogo ndo zipo nyingi. Ndio maana sisi tunachukua ubingwa. Kwa hiyo suluhu ya leo inaonekana kabisa kwamba mechi ilikuwa na intensity kubwa, inaonekana kabisa mechi ilikuwa na watu, yani ilikuwa na ubora. Sawa, Azam walikuwa vizuri, Yanga Afrika tulikuwa vizuri. Sijui umeelewa? Yaani ndio maana mimi binafsi yangu napenda mechi ya Azam na Yanga, nisikufiche. Yaani mimi katika mechi ambayo naikubali, dabi ambayo naikubali ya Dar es Salaam ni Azam na Yanga. Unaona kabisa mpira unachezwa. Hakuna mambo ya ulogi ulogi, mauchawi uchawi, ushirikina shirikina. Yaani unaona kabisa hapa mpira unapigwa, quality zinaongea. Si unaelewa? Kwa katika yani ukizungumzia dakika 90, mechi ilikuwa nzuri ila mwamuzi tu. Mwangalie leo performance ya Okello. Angalia performance ya Bakari Mwamnyeto. Angalia performance ya nani, ya Prince Dube. Si umeelewa? Yaani unaona kabisa watu wanacheza vizuri. Alafu kitu kingine, Faisali, sawa, aache malalamiko. Yaani anapocheza na Yanga asikamie sana. Si umeelewa? Anapoteza ubora wake. Kama mechi ya leo hata kuonekana anashindwa kuonekana kwa sababu ya kukamia sana. Kila mtu analalamika.
Baraka, sio kama ni kiwamia.
Anakamia tu, yani anakamia na ndio maana hachezi vizuri. Wewe si unamuona? Yaani muda wote analaumu, muda wote analalamika. Sasa mpira hivyo.
Man of the match, lakini Man of the match huyo.
Nani? Man of the match si ya mchongo tu, man of the match gani? Ana style gani kwa man of the match? Timu tumenyimwa penalty. Sawa, bado watu goli la offside mmetuwekea man of the match, anastahili man of the match gani?
Kuja kubaliana nacho kabisa.
Wamempa tu. Man of the match gani anastahili?
Baraka, baada ya sare ya leo gap wewe na mtani wako linapungua. Alama 5 zinabaki na ana kipolo chake kimoja. Ukiangalia hapo pengine haiwapi pressure mashabiki na timu kiujumla.
Sisi hatupi pressure, mimi nachukua alama, mimi nachukuaga kombe na alama moja mbele yake. Mimi na uwezo wa kucheza, yani wa kucheza mechi 10 consistency bila kufungwa, na uwezo, ila yeye hana uwezo wa kucheza hata mechi 5. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Iko kipolo ambacho anasema yeye ana kipolo, asikihesabie kama kashashinda. Mimi naijua bwana ile timu. Wewe unafungwa na Mtibwa na draw sijui na Dodoma Jiji. Alafu unategemea ushinde na Yanga Afrika. Eti mimi nina kipolo. Yule hana kipolo. Mwambieni ana mechi.
Kipolo ni una uhakika wa kushinda, ila Simba wana mechi. Si umeelewa? Labda kwa mbeleko mbeleko zao za marefa hizi kubebwa bebwa labda.
Pengine tumuongelee kocha Pedro Goncalves. Anapenda sana kutumia double striker, lakini ni mfumo ambao unaonekana haumlipi.
Hapana, kocha yule, ngoja nikwambie, Azam sio timu ndogo kama mnavyoichukulia, sawa? Kwamba Yanga na Azam zinapocheza, sawa, ujue kabisa kwamba kuna mechi ngumu, sijui umeelewa? Sema tu kwa sababu ya madaraja ya wachezaji wetu ni makubwa, ndio maana unaona tunapata matokeo dhidi yao, lakini sio mechi rahisi. Kwa hiyo mimi namuona Pedro Goncalves ni kocha ambaye ana mipango zaidi, na mkumbuke jamani, yule kocha amekuja hapa, makocha waliopita wote wamechukua ligi na Yanga Afrika. Kwa kipimo au standard walioiseti Yanga Afrika kwa kocha Pedro Goncalves ni kuchukua ligi. Kwa akili yake yule kocha sio wewe ucheze vizuri au ucheze vizuri, yeye anataka ligi. Simeelewa? Na kocha yote mwenye akili lazima awe na focus hiyo kwamba mimi standard iliyosetiwa hapa, kocha ukija lazima uchukue kombe. Ndio standard ambayo tumeiseti Yanga Afrika. Kwa kocha wetu target zake, hesabu zake ni kuchukua kikombe. Ndio maana hujaona mpaka leo hajafungwa tangu amekuja. Si unanielewa? Sasa watu ambao hawana akili, ambao hawajui mpira, hawezi kuelewa, lakini sisi tunaelewa. Yule amekuja katikati ya msimu amekuta profiles zinasema, yani ukiangalia nyuma ukihistoria na kila hapa timu imechukua makombe mara nne mfululizo. Sawa? Yeye anakuja kwenye timu, kocha alemkuta, yani alemkabidhi. Sawa? Amefanya vizuri, timu kaiache inaongoza ligi. Yeye anakuja alafu afanye vibaya. Kwa akili yake naye kuchukua kombe, ndio maana unaona yeye anachotaka asifungwe, na mimi namuelewa vizuri sana Pedro.
Ni furaha kwa wananchi kumuona Pacome Peodoh Zouzoua akirejea uwanjani. Unawapa taarifa gani kwa timu ambazo bado hazijacheza na Yanga na Pacome sasa amepona na yuko tayari kuelekea mechi zijazo?
Uzuri Pacome anajulikana na kila mtu. Hakuna mtu ambaye hamjui Pacome, hakuna timu ambayo haimjui Pacome, hakuna mchezaji ambaye hamjui Pacome. Si umeelewa? Mmewaona leo mabeki wenu yule, sijui yule tuna yule midoyo namba 6 yule. Amelazwa pale, amegaragazwa yule mzee wa watu yule hadi aibu.
Himid Mao.
Himid Mao yule ndio Pacome Zouzoua, sijui unanielewa. Kwa hiyo swala la Pacome kurudi, wenyewe wanajua kwamba tayari tena tatizo limerudi mjini, balaa jipya mjini. Lakini pia muangalieni Okello. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Okello anazidi kubadilika, anaijua ligi, anaizoea ligi. Kama umeangalia mechi ya leo, Okello amekuwa na kiwango bora kweli mechi ya leo. Kwa hiyo yule mtu anazidi kuingia kwenye mfumo. Yaani niwaambie tu, pasipo kufanyiwa figisu za sisi kupoteza alama au sisi kulazimishwa kudondosha alama, Yanga Afrika tuna timu. Yanga Afrika hakuna mtu wa kutuzuia kuchukua ubingwa. Lakini kinachoendelea ni propaganda, ni agenda ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha Yanga haichukui ubingwa msimu huu. Na nawaambia na tunawahakikishia ubingwa tutachukua na alama hatutodondosha. Yaani sisi kama watoto wa kambo, unavyozidi kutulea vibaya, yani unavyozidi kutunyanyasa, kututesa, sisi ndo tunazidi kuwa strong. Huyu refa hawezi kuwa refa. Hawezi kuwa refa huyu. Yaani mtu yote aliangalia mpira leo hawezi kuwa refa. Nimekaa leo na mashabiki wa Simba, naambia mwanangu, ila kiusema la kweli leo, huyu refa hatari. Washabiki wa Simba wanaongea. Lakini hayo kwenye mechi za Yanga tu. Yaani ukimwona refa anaharibu mechi za Yanga. Mechi za Simba refa na kupendelea Simba. Sasa maisha gani hayo? Msiforce Yanga Afrika kudondosha alama.
Baraka, mtumalizie malizie hapo. Tumeona wenzenu watani wa jadi Simba Sports Club wamesajili wachezaji watano na wengi wao wameonyesha kiwango bora sana mpaka sasa. Lakini kwenu tumemwona Buba Jamir, mchezaji ambaye mpaka sasa hajapata muda mwingi wa kucheza. Pengine tunaweza kusema ni mchezaji ambaye amefeli moja kwa moja.
Yaani mimi kwa mtu wa mpira ama mwanahabari ambaye anautambua mpira, mchezaji ana mechi 5 kwenye ligi, ukianza kuniambia ni tumdiscuss kwamba amefeli au amefaulu na kushangaa. Si umeelewa? Yaani hiyo ni total mistake. Yaani haipaswi kuwa hivyo kabisa. Mchezaji amekuja kwenye dirisha dogo, amecheza mechi hata 5 hazifiki, unaanza kusema eti amefeli amefaulu. Yani hiyo ni, yani huo ni, hilo ni kosa kusema la kweli. Na kingine, unawezaje kuisema wachezaji wa Young Africans pengine wamefeli au maingizo yao wamefeli au usajili wao umefeli, wakati ndio timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza ligi kwa alama 35 huku wamecheza michezo 11? Sijui unanielewa? Yaani kwa ukiwaangalia Yanga Afrika, maana yake kwa percentage yao ya ule uwezo. Sawa? Yaani sisi tunacheza kwa kiwango kikubwa na kiwango kizuri kuliko timu yoyote ukiangalia kwa idadi ya mechi zilizocheza na pointi zilizokusanya. Sasa wewe unasemaje tumeshindwa, tumefeli kwenye usajili na tunaongoza ligi? Haya, hao ambao mnaambia wana usajili mzuri, wana wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, wana draw na Dodoma wakiwemo ndani, wanafungwa na nani na Mtibwa wakiwemo ndani. Sawa? Wanashindwa kupata matokeo mechi na Yanga ile na juu ya Yanga kuwafanya wamecheza katika mazingira magumu. Sawa, lakini wanashindwa kupata matokeo. Sasa wewe unasema mnawasifia hivi nyinyi unajua ndio mnaipoteza Simba.
Simba inapotezwa na waandishi wa habari na wachambuzi. Mimi nawaambia ukweli. Kitendo cha kuambia wana wachezaji wazuri, wamesajili vizuri na huku kwenye ligi sawa wanafanya vibaya. Ujue mnawalemaza watu wenu. Huruma sio malezi, mwambieni ukweli. Yanga mnaisema imesajili vibaya, ina wachezaji wabaya. Yanga inaongoza ligi kwa alama 35 na huku ana michezo sijui 10 na ngapi. Yaani nyinyi jamani,
Huo ukweli ambao unasema waandishi wa habari tuwape Simba, hebu mwambie wewe.
waambieni timu yao sawa mbovu. Sawa, wachezaji waliosajili mpaka sasa hawajawasaidia. Wamedraw na Dodoma, sawa, wamefungwa na Mtibwa, sawa. Si umenielewa? Dabi mechi ya 6 mfululizo wameshindwa kupata matokeo. Kama wamesajili wachezaji wa maana wangewasaidia kupata matokeo, kufuta uteja, wameshindwa. Sawa, wameshindwa kupunguza gepu la alama 5 wao wenyewe wanasubiria kina Azam, kina nani kina nani. Maana yao ni failure. Sasa muambie ukweli kwamba hawana timu bado, hawana timu ya kucompete na Yanga. Standard ya leo set Yanga Afrika, sawa, ni kubwa dhidi yake. Muambie ukweli. Yaani muambie ukweli, inabidi watulie, wajipange, wajitathmini kuanzia viongozi wao, wachezaji wao, kila mpaka mashabiki zao, wajitafakari.
Bwana, mimi nitamfikisha hapa ni Ahmed Ally.
Waambie tena, mwambie ndugu yangu Ahmed Ally katika nani tunaitwaje yule msemaji anafanya kazi kwenye mazingira ya ovyo magumu ya ajabu, hakuna kama yule. Yaani timu lina wachezaji wa ovyo, timu yani viongozi hawaeleweki, lakini bado maskini anapambana nalo, timu amemwachia yeye, akienda huku kaenda nalo, akienda huku kaenda nalo. Yaani yule jamaa ndio maana siku hizi wamemfanya kawa muongo. Ahmed siku hizi muongo, kawa comedian. Yaani waandishi wa habari wakimwona Ahmed wanajua comedian huyo, wanampelekea mic.
Kwa sababu mwanae ndutu.
Kashakuwa comedian sasa hivi maskini ya Mungu. Ataongelea nini? Hana kombe tangu aje. Ataongelea nini? Hana mchezaji yote wa maana kwenye timu yake wa ajabu. Mna kazi ya kuwasifia. Simba wamefanya vizuri. Simba wamesajili vizuri. Haya tuangalie sasa kwenye msimamo wa ligi.
Sasa pumulia.
Ananipumulia, lakini yupo nyuma alama 5.
Na ana mechi mkononi.
Kuwa na mechi mkononi Simba sio issue. Simba mpe mechi 5, hana uwezo wa kushinda mechi zote 5 mfululizo, hana uwezo huo. Ila Yanga mpaka sasa hivi hii unbeaten ya 25.
Baraka mimi siku.
Asante.